Januari 18 ni Jumamosi ya moto ya moto kwelikweli. Njoo kwenye mdahalo mkubwa wa kiimani na amani baina ya Waislamu na Wakristo. Je, ni nani fundi wa kuogelea kwenye bahari ya vitabu, fundi wa kujenga na kujibu hoja zenye dalili? Katika timu ya Wakristo, Ismail Timotheo na Daniel Mwakemwa. Kwa Waislamu ni mhadhiri Said Mwaipopo na Sheikh Yusuf Diwani. Wote hao wataonesha uhodari na uwezo wa kuchambua kitabu kitakatifu cha Quran katika mada isemayo, je, ni kweli Quran ina mapungufu? Tunahitaji hoja, tunahitaji dalili, tunahitaji uchambuzi. Mimi na wewe, yetu macho na masikio, tukae tayari kwa mdahalo huu mzito utakaofanyika katika ukumbi wa Starlight Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika mdahalo huo ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kumbuka, hakuna kiingilio, yani ni bure kabisa. Shime alaikum, tujitokeze kwa wingi kushuhudia mdahalo huu. Je, ni kweli Quran ina mapungufu? Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu, kwanza niweze kuchukua fursa hii na kulingana na mashehe waliohudhuria hapa, sipaswi kuzungumza maneno mengi kwa sababu ya lile jambo, kwa sababu sasa hivi tungetumia lugha ambayo ya Kiswahili tungesema mzuka, wanatumia vijana vijana wa siku hizi, kwamba jambo hili kwa kweli ni jambo ambalo ni kubwa sana, yani kwa historia ya mihadhara. Labda niseme kitu kimoja tu, mihadhara hii imeanzishwa tangia miaka ya 80 na marehemu Ngariba Kawemba Musa Fundi. Baadaye mihadhara hii ikapata kizazi kipya kingine wakati wa kina Alimalidi, wakina Mazinge, wakina Riko na wahadhiri wengine. Baadaye mihadhara ikaenda mpaka wakati wa Hidi Madawa, tulisalimia wakati wa Magezi, Shabani Maranda na wahadhiri wengine ambao wamefanya kazi kubwa sana ya dawa. Lakini katikati hapa kidogo tulikuwa hatuendi vizuri, kwa maana kwamba ni kama dawa ilisahaulika. Lakini kwa hili mimi ni walaumu Waislamu wenyewe kwamba hii mihadhara ina gharama na nyie ni mashahidi. Unapotangaza mkutano mkubwa lazima uwe na pesa kwa ulimwengu ulipofikia hivi sasa. Waandishi wa habari mpo, nyie ni mashahidi kwamba huwezi kufanya jambo lolote kwa ulimwengu huu bila pesa. Lakini Waislamu wengi wamekuwa wakiwalaumu wahadhiri, wakiwalaumu mashehe. Mbona mashehe mmeacha jukumu lenu? Sasa mashehe wameamua kurudi uwanjani kufanya ile kazi ambayo mlikuwa mnawalaumu siku nyingi. Wamerejea. Kwa hiyo mna jukumu sasa, nyie wawezeshaji ambao Mwenyezi Mungu amekujalieni uwezo, sasa hivi mtuwezeshe ili kazi hii ifanyike. Mimi sidhani kama kuna Muislamu anapenda kuona Qur'ani inakanyagwa. Kwenye mitandao leo Qur'ani inakanyagwa, mtume anatukanwa, maswahaba wanafanywa, wanadhalilishwa. Sasa ikiwa watu watakaa kimya, ndugu zangu, tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa nyie ni mashehe Waislamu, mna uwezo, na Mungu anasema hal adullukum ala tijara, je, nikufahamisheni biashara? Biashara gani? Tunjikum min adhabin alim, biashara itakayokuokoeni na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu yenye maumivu. Biashara hii biashara gani? Akasema tu'minuna billahi wa rasulihi, biashara yenyewe ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah akasema bi amwalikum wa anfusikum, jambo la kwanza kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Kwa hiyo hawa washajitolea nafsi. Sheikh Diwani yuko hapa, mwanazuoni mkubwa sana, na mashehe zangu hapa ni mashehe wakubwa, wana madigrii shehe, sio kama ni mashehe wa kawaida, hawa ni wasomi wakubwa wa dini. Wamejitolea nafsi zao sasa ili kupeleka gurudumu hili mbele la Uislamu. Kwa hiyo kama walivyotangaziwa, tunataka sasa mtushitaki mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwezesheni kufanya dawa, lakini mmeshindwa, ili kiama tukajibu sisi. Lakini ikiwa sisi tumejitolea hivi, Waislamu mkashindwa kuchangia kwa mali zenu kama alivyosema Allah, wallahi dhima inarudi kwenu. Na nimalizie niseme sasa hivi wahadhiri wameamua kufanya kazi hii. Timu yote unaiona hapa, kuanzia shekhe wangu na mashehe hao wakubwa mnawaona hapa, wameamua kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunataka kwenu ni kitu kimoja tu, muweze kusapoti kazi hii kwa nguvu zenu na kwa mali zenu. Kwa hiyo kimsingi niseme namba imetolewa, mkutano umetangazwa, na nikwambieni siri moja, hawa wanaokuja katika mjadala ni watu ambao muda mrefu sana wamejipanga kufanya kazi ya upotoshaji. Sasa kama tutaamua kukaa kimya, ndugu zangu, kazi itakuwa ngumu sana kwa tunakwenda, kwa sababu kadri tunavyokwenda mbele wajinga wengi wasiojua dini ndio wanazidi kuwa wengi. Sasa lazima mashehe wajibu hizi hoja. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba tumekubali, tumelipokea jambo hili. Kazi kwenu sasa Waislamu.
Kwa hiyo kwa hayo machache na mimi nitoe mwaliko inshallah, ndugu waandishi wa habari, kama mlivyohudhuria na nyie, na mtatusaidia sana kuweza kufikisha ujumbe huu kwa watu ili waweze kujua kwamba debate hii si ya kawaida. Ni debate kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Kwa hivyo inshallah niwaombe mlioko nje ya Tanzania musapoti sana kwa hali na mali, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwezesheni katika mali zenu. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, athabiti akidamakum. Yeyote anasaidia dini basi Mungu atamtengenezea mambo yake. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na mashehe mlioshiriki katika kupeleka ujumbe huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufanikishe hili jambo na liwe na tija na iwe ni chachu wa watu kusilimu na kurejea katika dini ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Lakini ushindi hauwezi kuja mpaka wawepo watu wanasababisha ule ushindi uwepo. Waraaita nasa, na ukawaona watu yadukhuluna fi dini llahi afwaja, wataingia katika dini ya Mungu makundi kwa makundi, lakini sababu lazima iwepo. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie na atuwezeshe atufikishe siku hiyo inshallah biidhnillahi taala. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Januari 18 ni Jumamosi ya moto ya moto kwelikweli. Njoo kwenye mdahalo mkubwa wa kiimani na amani baina ya Waislamu na Wakristo. Je, ni nani fundi wa kuogelea kwenye bahari ya vitabu, fundi wa kujenga na kujibu hoja zenye dalili? Katika timu ya Wakristo, Ismail Timotheo na Daniel Mwakemwa. Kwa Waislamu ni mhadhiri Said Mwaipopo na Sheikh Yusuf Diwani. Wote hao wataonesha uhodari na uwezo wa kuchambua kitabu kitakatifu cha Qur'an katika mada isemayo, je, ni kweli Qur'an ina mapungufu? Tunahitaji hoja, tunahitaji dalili, tunahitaji uchambuzi. Mimi na wewe, yetu macho na masikio, tukae tayari kwa mdahalo huu mzito utakaofanyika katika ukumbi wa Starlight Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika mdahalo huo ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kumbuka, hakuna kiingilio, yani ni bure kabisa. Shime alaikum, tujitokeze kwa wingi kushuhudia mdahalo huu. Je, ni kweli Qur'an ina mapungufu? Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.